Unaitazama FJTV. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata habari mbalimbali, interviews na mambo ya ukweli sana kutokea kwenye industry mbalimbali. Hala.
In the box.
Lazima upambane mwanaume ili binadamu wakujue. Ndio hustling ambazo zinafanyika kila itwapo leo. Ndugu yangu nitazama, hii ni FJTV. Tunavitoa vilivyo ndani ya box ambavyo vimefichwa, tunaviweka nje ili hata wewe ukifahamu. Ndio ambacho tunakifanya kikubwa zaidi. Jina langu naitwa Pascal Kadushi ama unaweza kaniita PK. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata video interview nzuri ambazo zimejaa mautamu na vitu vingi ambavyo unakuwa uvifahamu. Sehemu nyingine huwezi kuvipata never. Tupo jijini Mwanza, Tanzania.
In the box.
Safi sana. Sehemu iliyochagua ni sehemu sahihi. Niko na ndugu yangu balozi wa vijana. Hivi majina yako halisi unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Johnson Jackson.
Johnson.
Jackson, Johnson Jackson.
Balozi hii imekuja vipi kwanza?
Balozi kutokana na kazi ambayo nafanya sana vijana, kwa sababu mimi katika industry ya gospel pia nawakilisha vyema, umeona, kwa sababu ni mtangazaji. Kwa hiyo kuwa balozi ni kwa sababu namna gani basi tunaangalia hawa vijana ambao wananyanyuka sasa hivi tuweze kuwashika mkono na waweze kusonga mbele zaidi, na ndio maana nikapata title ya ubalozi, lakini sio tu kwenye gospel, kwa sababu hata kwenye mambo ya kijamii pia niko vizuri, pia nasimamia vijana pia hata huko.
Unasimamia vijana kivipi labda?
Kuna yale mambo ambayo vijana wanakutana nayo katika jamii. Sasa wakikutana nayo,
Yapi? Mambo ni mengi sana. Yapi ambayo wanakutana nayo ambayo unadili nayo wewe kama wewe?
kuna swala zima la masuala ya ajira, kuna masuala ya kampeni ya afya, kuna masuala ya madawa ya kulevya.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hayo yote tunashirikiana, ambao na timu yangu ambao tunafanya.
Ni kampuni ama mkoje?
Ni kikundi, hatuwezi kusema ni kampuni, ni kikundi cha vijana wachache ambao tumeweza kujitolea sisi wenyewe kufanya kazi mashuleni, hasa kwa sababu mashuleni huko ndiko kuna kuharibika zaidi. Umeona, unaona ukija kwa Mheshimiwa Rais zinatoka bilioni 29 kila mwezi kwa ajili ya kusaidia elimu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa wale vijana tusipokaa nao vizuri, kuwaelimisha kuhusiana na madawa ya kulevya, kuwaelimisha kuhusiana na masuala ya kimahusiano, tunaweza kuwapoteza tukawa na taifa la watu wa ajabu sana au wa kijamii zaidi.
Okay. Huko ni kwenye upande wa kijamii. Upande wa gospel upo kwenye upande upi hasa? Una support nini?
Kwa upande wa gospel na support waimbaji.
Una support kivipi?
Ya na support
Una manage wasanii, ama unafanya kipi hasa?
ya na manage na lebo yangu.
Una lebo yako.
Ya na lebo inaitwa Trust Music. Trust Music inafanya vizuri sana, watu wanaifahamu. Tumeshafanya matamasha mengi ambayo yanaandaliwa na Trust Music. Na tamasha kubwa sana ambayo inaandaliwa na Trust Music label ni inaitwa The Big Praise Concert, ambapo mpaka sasa hivi ni season 2 tumeweza kufanya.
Sawa sawa. Una manage wasanii.
Yeah.
Tumeona management ambazo zipo kinachofanya ni kwamba ni kusupport waimbaji, kufanya kila kitu angalau mwimbaji apige hatua kutoka sehemu aliyopo kwenda sehemu nyingine. Mpaka sasa hivi hii lebo yako ni ndo inaanza ama tayari ipo kutokea before na ishafanya kazi kubwa, labda kuna waimbaji tunawafahamu pengine wametoka mikononi mwako?
Yeah, wapo tu ambao tumesimamia na tayari wengine tushawatoa, wanashafanya kazi nzuri mpaka sasa hivi nazungumza ndani ya lebo yangu tuna tuzo ya mwimbaji bora Benedict Fanuel ambao alipokea kutoka kwa waandaji wa tuzo wa nchini Kenya ambao wanaitwa Inspire Music Award.
Iko hivyo. Nani huyo? Sawa sawa. Sawa sawa.
Waliandaa hizo tuzo na kumkabidhi yeye kijana wangu ambao niko naye ndani ya lebo ya Trust Music Label, ambayo ndio tunaweza kusema ndio anapeperusha bendera ya Trust Music. Yeah.
Changamoto ipo kwa waimbaji wachanga ambao wanakuwa wanapambana kwa ajili ya kufika sehemu ambayo anaweza akapata mahitaji mengine akaendelea na akatumia kipaji chake kuendesha maisha yake. Changamoto ikoje kwa wanyie wamiliki ambao mnasimamia waimbaji?
Changamoto naweza kusema zipo, lakini sio nyingi sana. Maana ukipata changamoto ndio unaweza kujipanga vizuri kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo kwetu changamoto ni kama fursa vile. Unapo
Unafanya kazi na watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, manabii.
Yeah.
Tatizo ambalo lipo ama lawama, mzigo mkubwa huwa wanaurudisha kwa waimbaji pindi wanapowahitaji kwenye kufanya huduma, iwe semina, mikutano, hata kwenye ibada za kawaida. Mara nyingi waimbaji wanahitaji azungumze direct na meneja, mtu ambaye anamsimamia, lakini ile ni mnafanya ni huduma, na anapohitajika mtu mnahitaji fedha zile ambazo wewe unakuwa umeinvest kwa yule mtu.
Ndio.
Kwa hiyo anapoondoka kwenda kufanya kitu fulani unahitaji apewe kiasi fulani, na hiyo mtu akikataa, ina maana sifa mbaya inarudi kwa mwimbaji. Hii ikoje? Kwa nini mnaamua kufanya hivyo? Mziki mnauondoa wa injili mnaupeleka kwenye commercial.
Nilizungumza na dada mmoja anatokea Australia, alikuja mara moja hapa nchini, akasema tunahitaji mziki wa Injili, huduma tunaifanya iwe bure. Nyinyi mnabadilisha mziki wa Injili kuwa fedha.
Nikwambie kitu ndugu yangu kwamba mziki wa Injili, kama mziki wa Injili tu wenyewe ni fedha.
Business. Ndio.
Na Mungu wetu ambaye tunamtumikia ni Mungu mwenye pesa. Umeona? Kwa hiyo unapozungumza kwamba mziki ama sisi ma managers tunawasimamia wao waamini waimbaji, alafu tunataka pesa nyingi. Hapana, haiko maana hiyo. Na nafikiri ma manager wenzangu wanakuwa wanatazama vizuri hii FJ kwamba sisi tunakumanage mwimbaji. Tunahakikisha yule mwimbaji anafanya kazi vizuri. Umeona? Ili paka yule mtu ambaye anamhitaji yule mwimbaji ashamsikia huyu mwimbaji. Emfikiria kuna gharama fulani za kuingia studio. Kuna gharama za kufanya video, kuna gharama za location, kuna gharama mwimbaji yuko Dar es Salaam anahitajika Mwanza. Nitoe tena mimi tena hizo. Hapo hapo tunaangalia vitu vingine, kuna masuala matamasha, mtu anafanya tamasha anaingiza pesa, hasa ukifanya kiingilio. Actually lazima umlipe msanii. Umeona? Mfanye kiingilio lazima umlipe. Unazungumza ukweli, tusitaki kubebeshana. Kingine ndugu yangu, hata mchungaji mwenyewe akienda studio analipa pesa. Umeona? Na baadaye akienda kanisani tunachangisha pesa kuja kupata pesa kulipia kipindi. Kwa hiyo na sisi mwimbaji tunapomsimamia tunamtengeneza kitu kwamba mchungaji tunakwambia tunaomba 200,000, pesa ndogo kabisa. Yaani ile ni kama vile umempa sadaka tu kwamba na yeye anatoka nyumbani kwake. Sasa mazingira ya pale nyumbani kwake anayachaje?
Sawa sawa.
Ana watoto yule mtu unayemuita. Umeona? Anafanya huduma nyingine yule mtu. Anafanya kitu gani? Kwa ile 200,000 unayoacha ni kama hela ya mboga unaacha nyumbani.
Hiyo 200,000 unaitolea kama mfano, lakini mmekuwa mkiomba fedha nyingi sana, lakini
Hata ukiomba milioni 2 nayo sio pesa nyingi sana, kwa sababu ukifikiria huyo mtu anatoka mkoa fulani kwenda mkoa mwingine, ama anatoka nchi fulani kwenda nchi nyingine. Nikwambie leo hii atokee mchungaji hapa ampigie simu Joe Praise wa Nigeria, atakuja bure yule mtu?
Wachungaji sasa hivi wanakutazama kupitia FJTV.
Ndio.
Wachungaji wengi siku hizi wana smartphone, hapo mcha subscribe kwa ajili ya kupata kile ambacho kinaendelea kutokea hapa.
Ndio, ndio.
Na unachokizungumza wanakusikiliza.
Ndio.
Balozi wa vijana, uko tayari kubeba lawama za wachungaji, maaskofu na manabii?
Tanzania. Hizo sio lawama, kwa sababu nakwambia hicho ni kama vile unapanda huduma. Umeambiwa wataendaje bila kupelekwa. Na umeambiwa kila mtu atakula madhabahuni.
Kwa
Malizia, umeona? Kwa hiyo tunapotumika pale madhabahuni pa Bwana, hata ukitunzwa pale, umekula madhabahuni pako. Mchungaji akihubiri pale, akiondoka ana bahasha ya kwake. Mwimbaji kwani tusimthamini? Hapo hapo mwimbaji akifanya video mbaya anasema huyu mwimbaji. Kwa nini? Kwa sababu tu hakuwekezewa. Manager amemanage sehemu yake akawekeza. Mtumishi wa Mungu unamhitaji huyu mtu, jaribu kumsupport. Maana unaposema unamtoa pesa, sio kwamba unamhonga au sio kwamba unamlipa, unasupport huduma yake ifike mbali zaidi. Baadaye hapo hapo mwimbaji akishuti video mbaya, si ndio wa kwanza kucomment? Kashuti vitu gani hivi? Hata nguo hajui kuvaa. Lakini tunapomtunza zile pesa, tunamweka namna gani ya yeye kuweka mazingira mazuri, hata huduma ya Bwana inakuwa inafanyika vizuri zaidi ndugu yangu.
Asante balozi, asante balozi wa vijana. Asante balozi. Watumishi wa Mungu, umesikia hilo. Kwa hiyo ukiombwa hela nyingi kwa ajili ya mtumishi kuja kuhudumu kwenye semina yako, mkutano wako, kwa hiyo usikasirike sana, lakini msiwachukie waimbaji pia, nadhani mwachukie
Ni sadaka tu. Ya, wasiwachukie kabisa. Hapo unakuwa unakosea, hapo unakuwa unakosea kwa sababu kusema wasiwachukie waimbaji wanaowasimamia.
wanaowasimamia. Lawama zinakuja kwa waimbaji serious.
Kwa sababu hata mwimbaji yule ambaye hana management, leo hii ukimwambia na kuomba fulani uje Dodoma, huyo mwimbaji hana pesa.
Yeah, okay.
Ametoa CD yake, pengine amekopa audio, amekopa video. Umeona? Alafu unamwambia njoo sehemu fulani, aje bure. Inawezekana vipi? Nikupe mfano, wakati sijaanza kufanya hizi kazi, nilikuwa dancer wa mwimbaji mmoja maarufu sana. Baadaye sasa ameacha.
Nani huyo?
Hana Mwampondele. Alitamba sana miaka 2004, 2000 mpaka 2007. Umeona? Tukaitwa Morogoro kufanya huduma. Tukatoka pale tukajilipia nauli mpaka pale Dodoma, Morogoro. Tukafanya huduma. Cha ajabu tumemaliza mkutano ule, mchungaji akatukimbia.
Sawa sawa.
Umeona? Mchungaji akatukimbia. Tunajiuliza sisi tunarudi vipi? Na shule hapo inakaribia kufunguliwa, hapo ndipo tunasoma.
Sawa sawa.
Tunarudi vipi? Inabidi tupige nyumbani simu, jamani, mtutumie nauli tuje.
Tume.
Mchungaji angetuambia ukweli. Unamhitaji mwimbaji, mwambie ukweli, mtumishi na kuhitaji uje, mimi sina pesa. Unafikiri kataa?
Okay.
Au mimi nakuita ila nina kiasi kadhaa.
Nimekuelewa mtumishi. Mtumishi, nimekuelewa.
Umeona mtumishi wa Bwana? Ndio.
2019 tutegemee vitu gani vizuri kutoka kwenye lebo yako labda tukiwa tunamaliza?
Vitu vikubwa ambavyo tunategemea kutoka ndani ya lebo ni namna gani tunaweza kuwaita wadau wengine, tukawaongeza ama kuinua vipaji vingine ambavyo havijaonekana.
Sawa sawa.
Mungu ametujalia hiyo, kuinua vitu ambavyo havijaonekana tuweze kuvionyesha katika jamii viweze kuonekana. Kingine kikubwa zaidi, watu wajiandae na The Big Praise Concert Season 3 ambayo tutafanya nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Ambo mtafanyia wapi labda exclusive?
Hii kwa sababu ni siri,
Ni siri tena. Si mnafanya
tuiache kwanza kwa sababu
kwa maraia.
naweza kasema kwamba nitafanya mkoa fulani alafu nikaenda mkoa mwingine, itakuwa nimeongopea watu, naogopa hiyo.
Okay. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Shukrani kwa time yako bro. Mungu akubariki sana.
Asante sana
Naitwa Balozi wa Vijana Johnson Jackson.
Jackson.
Mimi naitwa Pascal Kadushi, ndio jina langu hilo. Tulikuwa tunavifunua vile ambavyo vimefunikwa tuvijui ndani ya FJTV.
Yeah.
Kunapo majaliwa, endelea kusubscribe. Good interviews zinakuja kila saa.
In the box.
Unaweza tembelea kwenye website yetu ya www.fjproductiontz.com ama tembelea kwenye email yetu ya fjproduction4@gmail.com ama wasiliana nasi kupitia nambari ya 0753368900. Watu wote mnakaribishwa. Kizuri, gawana na wenzako.